Ndugu wafanyakazi, ninatambua kwamba nyote mna hamu ya kusikia habari njema. Kwa hivyo habari njema niliyokuwa nayo leo ni kwamba kwa mwaka wa fedha wa 2022/23, yani kuanzia Julai, serikali itaongeza mshahara kwa kutumia utaratibu wa kuwapanga watumishi katika madaraja na vyeo kwa mujibu wa miundo ya utumishi, kwa kuzingatia elimu zao pamoja na uzoefu wao katika kazi. Nina imani kwamba ongezeko la mishahara tutakalolifanya litakuwa na mchango katika kuimarisha uwezo wa watumishi wa umma kujikimu kimaisha pamoja na kuondoa kilio cha muda mrefu kwa watumishi wa umma ambapo elimu na uzoefu wao wa kazi haukuwa ukijitokeza wazi wazi katika marekebisho ya mshahara yaliyofanywa vipindi vilivyopita. Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 12.7 kwa mwezi, sawa na shilingi bilioni 153 kwa mwaka, kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa zoezi hili ninalolizungumza katika mwaka ujao wa fedha. Kutokana na utaratibu huu, mshahara wa kima cha chini kwa mtumishi aliyeajiriwa mwaka 2019, yani mtumishi mpya, utapanda kutoka shilingi 300,000 hadi kufikia shilingi 347,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 15.6. Vile vile kwa mtumishi wa elimu ya ngazi ya cheti, yani katika masomo ya art, aliyeajiriwa katika mwaka huo huo, mshahara wake utapanda kutoka shilingi 321,000 hadi kufikia shilingi 382,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 19.